Habari za asubuhi.
Sawa.
Safi. Sasa leo kutakuwa na semina kuhusu capacity building, yani kwa ajili ya kuongeza ufanisi kazini, vitu kama hivyo. Lakini kabla hilo, nataka mnipe dukuduku, yoyote mwenye dukuduku, maoni, ushauri, ili tuongeze kitu kazini. Ndio?
Mimi hapa nilikuwa nasema mshahara huo unaongezwa kidogo.
Hamna yoyote mwenye dukuduku?
Mimi na changamoto nyingi kidogo.
Ndio.
Nafanya kazi sana, najitolea sana. Kiukweli mpaka nachoka.
Unachoka. Na hiyo ndo kazi, eh?
Lakini tuzo la mfanyakazi bora nampa kila siku Abdul Karim.
Abdul Karim. Kwani mjamwambia huyo? Ajui? Mbona mnafeli? Umeona hichi kiti? Umeona kicheo changu hiki? Umeona huyu Abdul Karim? Mama yake ndo alitisha. Sasa unaweza kushindana naye wewe? Swali lingine la msingi.
Bosi, nilikuwa nasema mshahara.
Hamna mwingine mwenye swali?
Bosi, mimi dukuduku langu Lameki anahujumu sana kampuni.
Ndio.
Ni kweli ni mtu wa manunuzi, lakini anapiga sana kampuni. Lameki alipewa milioni 50 akanunue kompyuta za ofisi. Kanunua kompyuta za milioni 20, milioni 30 kaweka kwa pani.
Ah.
Ndiyo bosi.
Ah, sio kweli bwana.
Ulisema umepanga?
Ndiyo nimepanga.
Umepanga. Sahau kuhusu kujenga. Lameki, unapata nyayo zangu.
Shukrani sana.
Unapata nyayo zangu.
Shukrani. Sana naye.
Dukuduku lingine, ushauri nini?
Mshahara.
Lingine?
Bosi, mi naomba kazi.
Kazi tena.
Wewe si ndio mlinzi wetu?
Bosi, ile sio kazi ile.
Kwamba?
Yaani inaniathiri kisaikolojia, yani siku hizi silali kabisa yani.
Ah.
Na hoja.
Anaoja. Sasa ukiacha kazi nani atakuja tusaidie pale mlangoni getini pale?
Kuna dada mmoja nilikuwa naye pale kwenye kampuni yetu ya ulinzi, anaitwa Malaika, yule atafaa.
Anaweza kafaa eh?
Na
Afuata pia kampuni itapata baraka eh?
ewa.
Si unakuwa na malaika mlinzi? Umenipata vizuri. Lameki. Oh, mbaya. Ya, sawa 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 sawa, nimekupata vizuri hapo. Mwingine?
Swala la mshahara ndo.
Hamna mwingine?
Bosi, mimi na changamoto.
Ndio familia.
Unajua bosi, mazingira ya kazi yetu hapa sio rafiki, kuna joto.
Okay.
Na juzi nilipata ajali, madaktari wakanishona.
Wote?
Walikuwa kama watatu.
Uliwamudu?
Unajua ukishonwa nyuzi.
Ah, kushona nyuzi. Mwingine?
Ni jambo tu la mshahara.
Bosi, mimi niko natoa tu taarifa nawakumbusha ile kuhusu ile ndoa ninayofunga na mke wangu ambaye ni secretary wako.
Hamna mwingine? Ndio. Ndio. Ndio.
Nilikuwa nawakaribisha sana. Secretary ni mjamzito.
Mjamzito.
Hongera.
Hiyo mimba ni ya kwako?
Ulisema nani mshahara shilingi ngapi unataka?
Mimba ya kwako?
Mshahara kwanza, mshahara.
Mimba.